Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ndugu wanahabari, kwanza niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba kazi iendelee. Niwape taarifa tu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumeendelea na operation kali ya kupambana na uhalifu, wahalifu na wahalifu wenza, kwa maana wale wanaoshirikiana na wahalifu katika kutekeleza uhalifu, na huu ni uhalifu mbalimbali, matukio ya mauaji, matukio yanayohusisha jinsia, lakini vile vile na matukio ya kuwania mali, lakini vile vile na matukio haya ambayo ya kuiba simu. Niseme tu kwamba operation hii imeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano kuanzia tarehe 26 mwezi wa pili wa 2022 hadi tarehe 4 mwezi wa tatu 2022 ambapo tumeendelea na hii operation, lakini vile vile katika operation yetu hii tunayoendelea nayo tumeweza kuwakamata raia 17 kutoka nchi ya Ethiopia kwa kuingia nchini bila kibali. Hawa waligundulika katika kizuizi tulichokiweka katika eneo letu la Mikumi, na baada ya kusimamishwa lile gari halikusimama, walikimbia na askari wetu walianza kulifuatilia hilo gari na kwenda kulikamata katika eneo la Ruaha Mbuyuni, kilomita 15 kutoka katika barabara kuu. Hili gari lilikuwa ni aina ya Toyota Alphard ambayo ilikuwa inatumia namba za chassis, haikuwa na namba za usajili. Dereva wa hilo gari alikimbia na kuacha raia hao 17 wa Ethiopia wakiwa katika gari hilo, na tuliwakamata na tayari tumewakabidhi kwa wenzetu idara ya uhamiaji kwa taratibu za kisheria. Lakini vile vile niseme tu kwamba operation hii inaendelea na hasa katika maeneo ya machimbo, hasa katika wilaya ya Ulanga ambapo wachimbaji wamekuwa wengi, wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo kuhitajika ulinzi mkubwa. Kutokana na hali hiyo tunaona ni vizuri kukawa na kituo cha polisi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge wa eneo hilo, lakini vile vile na mkuu wa wilaya ya Ulanga kupitia kuu ya wilaya na wadau, kwa hiyo tunajipanga kuona kwamba ni vizuri tukawa na kituo cha polisi katika eneo hili kama ulinzi wa kudumu badala ya kuwa na utaratibu huu wa kupeleka doria katika maeneo hayo.